Gilly Bonny Online TV.
Kwanza kama nilivyosema awali, siwezi kuvisemea vyama vingine, mimi sijasikia, na kama ambavyo nimesema tangu awali kwamba sijui demokrasia wanayosema imeminywa, sijui katika mwelekeo gani, kwa sababu tunaona kabisa kila kitu kwa mujibu wa taratibu na sheria mbalimbali za nchi yetu kina utaratibu wake. Tukitoa tu mfano labda katika eneo la uchaguzi, labda uchaguzi wa nchi yetu unaendeshwa kwa mujibu wa sheria ya taifa ya uchaguzi, na imewekwa kila kitu bayana. Ukiona kuna dosari yoyote inakuruhusu mwisho wa uchaguzi unaweza ukaenda mahakamani. Kwa hiyo kama kuna jambo kama hili, mimi naamini kabisa demokrasia ipo, na kwa namna ambavyo imetoa uhuru kwamba ukiona pana dosari yoyote unaweza ukaenda mahakamani. Lakini tunaamini panapotokea changamoto mwisho wa siku ni mezani. Hauwezi ukakaa pembeni ukawa unalalamika kuna hili, kuna hili, kuna hili bila mwenzako kujua. Kwa hiyo sisi tunaamini kama kuna changamoto yoyote mahali popote ni kukaa mezani na kuyatatua, kuona kwamba nini, kwa sababu nini ambalo ni tatizo. Na tunaamini kabisa hata kwenye uchaguzi, changamoto za uchaguzi, labda tuseme labda kungekuwa na changamoto zozote za mwaka huu ndizo zitakazopelekea uchaguzi ujao kufanyika kwa uhuru zaidi na kwa namna ambavyo sisi tunatamani iwe. Lakini kama hatujakaa, tunakaa pembeni na tunalalamika, lazima tujiulize tunamlalamikia nani na tunalalamika kwa nini. Lakini kwa sisi kama chama tunaona kwamba kulalamika sio njia ya kumaliza matatizo. Tatizo ni kukaa, unaona kuna dosari yoyote, basi ni kukaa mezani na meza ya mazungumzo, mkaongea, mkakubaliana jambo ambalo mnaona linatija kwa maslahi mapana ya taifa. Tuna chombo kwa mfano kama baraza la vyama vya siasa, ndio mahali ambapo wanasiasa wanaweza wakaongelea. Kwa hiyo tunaamini kabisa wanaohusika wenye dhamana na baraza la vyama vya siasa wanaweza wakaona kama kuna changamoto zozote zinazohusiana na vyama vya siasa, wakawaita wadau wake wakakaa mezani. Lakini mpaka sasa hivi tunaamini kwamba mambo yanaendelea vizuri.
UDP imekuwa ni chama ambacho kipo kimya sana kushinda hata ACT ambacho kimeanzishwa miaka hivi karibuni. Mnakwama wapi? Tatizo ni nini kwa UDP mpaka mtakuwa kimya kiasi hiki?
Ukimya huo mimi sijauelewa kwa upande wako unamaanisha nini, kwa sababu sisi kama taasisi tunaendelea na kazi zetu kama taasisi, kwa maana tunaendelea na utekelezaji wa majukumu yetu katika ngazi mbalimbali, katika ngazi za mashina, katika ngazi za matawi, katika ngazi za wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla. Mimi nafikiri kelele au kupigapiga kelele sio ndo kwamba yani unapokuwa yani kelele ikizidi sana wanasema ngoma ivumayo ngoma ivumayo inapasuka haraka eh?
Naam.
Ivumayo haidumu.
Pengine inawezekana kwa sababu ya kukosa uwakilishi bungeni.
Hiyo sio kwa sababu vyama vya siasa viliposajiliwa, pamoja na kwamba kila chama cha siasa lengo lake ni kushika dola, lakini pia haijasema utakapokosa kushika ile dola au utakapokosa uwakilishi bungeni au utakapokosa uwakilishi kwenye ngazi ya serikali ya halmashauri kwa maana ya madiwani kwamba ndo utakuwa umepoteza. Unaweza ukafanya bado yani bado ile foramu yako ya kufanya siasa iko pale pale. Kwa hiyo sisi kama ambavyo tumesema tunaendelea bado na tutaendelea kupaza sauti yetu, japo tutakuwa nje ya bunge, lakini kama ambavyo nimesema mwanzoni ni rai yetu kuendelea kupaza sauti yetu kwa maana ya utetezi wa wanyonge wa nchi hii, kwa maana ya wakulima na wafugaji. Na tumeona katika baadhi ya mambo ambayo mara nyingi tumekuwa tukiyataka yaboreshwe, kuna uboreshaji unafanyika hata kwa wakulima. Kuna mambo mengi yani sio sawa na mwanzoni. Baada ya UDP kupaza sauti mara kadhaa, tumeona kuna mabadiliko yanatokea. Ndio maana tunasema sasa katika hayo mabadiliko yanayotokea, uboreshaji tungehitaji yaboreshwe kwa kasi ambayo tunaitaka, kwa sababu kama ambavyo nimesema awali, kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu la Tanzania, na tukiwekeza kwenye kilimo, maana yake Watanzania wote watakuwa na maendeleo bila kuwa tegemezi na kuombaomba misaada nchi za nje.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, nina maswali mawili ya mwisho. Swali la kwanza kati ya mawili Neno lako ni lipi kwa vyama vingine vya siasa vya upinzani ambavyo unahisi havifanyi vizuri na vimekuwa vikilalamika mara kwa mara kwamba vinanyimwa demokrasia na mambo mengine kama hayo? Neno lako kwao ni lipi?
Unajua kama ambavyo unajua kila lalamiko linakuwa labda lina sababu zake. Kuna wengine wanatumika kulalamika kwa sababu unaweza ukakuta mtu analalamika. Kwa mfano nichukulie vyama vingi vimekuwa vikilalamikia mikutano ya hadhara. Sasa unajiuliza, hivi usipofanya mkutano wa hadhara huwezi kufanya siasa? Inawezekana tu ukafanya. Kwa hiyo tuache yale mambo ya kukopi na kupesti, na tuseme labda kulingana na mambo ambayo yako sasa hivi, yani usione kama labda kitu kimoja yani kinapofungwa ndo njia ya kufanya jambo lingine ili uweze bado kuonekana. Kwa hiyo mimi nafikiri naendelea bado kusisitiza kwamba vyama tuache kulalamika lalamika. Pale ambapo tunaona kuna tatizo tukae mezani na kutoa ushauri. Lakini kikubwa zaidi ambacho ninachotaka kuviasa vyama vyetu vya Tanzania, kwa maana ya vyama vya siasa ambavyo kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, vyama ambavyo vina usajili wa kudumu viko 19, ni kuendelea kuitazama Tanzania yetu. Yani tuna maisha baada ya vyama vya siasa. Ikiwa hata mimi yani UDP itapotea kwa maslahi mapana ya taifa la Tanzania, sio mbaya. Lengo ni Tanzania yetu, kwa sababu tumeona hata Marekani leo kama ambavyo unaiona Democratic na Republican, yani wao wamekuwa zaidi wakiliangalia taifa lao. Ndio mahali ambapo tunatakiwa sisi kama vyama vya siasa yani tuiangalie Tanzania kwanza, mengine baadaye.
Swali langu la mwisho ambalo limekaa kiushauri zaidi kwako wewe kwenda kwa mtu ambaye nakwambia umuulize. Una neno gani la mwisho ambalo ungependa kumwambia Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli?
Neno kubwa ambalo ningependa kumwambia Mheshimiwa Rais John Magufuli, kwanza kabisa uchaguzi umekwisha. Tunampongeza kwa namna ambavyo Watanzania wamemwamini na kumpa ridhaa kwa miaka mingine mitano. Hivyo basi sisi kama Watanzania na wana UDP kwa ujumla tuko nyuma yake kumsapoti ili aweze kutimiza ndoto zake za kuifikisha Tanzania kwenye maendeleo ya kweli kama ambavyo amekuwa akinadi. Na zaidi navutiwa sana na ile kauli yake ya kusema Tanzania, yeye anaiongoza Tanzania bila kujali vyama. Kwa hiyo vyama ni madaraja tu yapo, kwa maana kwamba ndio tiketi ambayo inatufanya tuchagulike kwa mujibu wa sheria yetu, lakini kwenye utendaji wake amekuwa akisema haangalii vyama, na ndio maana tunaona sasa hata namna ambavyo amekuwa katika uwajibikaji wake ni kweli amekuwa akiangalia Tanzania. Kwa hiyo sisi kama wana UDP tunaendelea kumuunga mkono, na napenda kusema hili kwa uwazi kabisa kwa sababu wananchi tuna imani kubwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na kama ambavyo sisi kama chama tulijipambanua mwaka wa 2020 wakati tunaelekea uchaguzi mkuu, sisi vikao vya chama viliazimia kwamba hatutakuwa na mgombea urais kwa sababu tumeona kabisa Mheshimiwa Rais aliyeko madarakani kwa maana ya Dr. John Pombe Magufuli alifanya vema. Kwa hiyo tukasema sisi kama chama tutasimamisha wabunge na madiwani, lakini kwenye ngazi ya urais tuna imani kubwa na Dr. Pombe John Magufuli, na ndo yani kama chama vikao viliamua kwamba yeye ndiye apeperushe bendera hata kama ni kwa chama chake, lakini sisi kama chama tunamuunga mkono kwa maana ya kuto kusimamisha mgombea mwingine kutoka ndani ya chama chetu. Hii inatosha kuona kwamba yani tulimuamini kama chama. Kwa hiyo tuna imani kubwa naye ambaye alionyesha ndani ya miaka yake mitano, na katika hii miaka mitano mingine ambayo wananchi pia wamempa dhamana kubwa. Sisi kwanza tunawapongeza wananchi wa Tanzania kwa kuamua, kwa sababu wamefanya maamuzi ya busara, kwa sababu wameona vitu ambavyo vinafanyika. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa mambo ambayo yamekuwa yakionekana kwa mujibu na taratibu mbalimbali ndani ya nchi yetu kwa sasa, hizo ndo zimefanya wananchi wengi zaidi wamwamini Dr. John Pombe Magufuli, wakiwemo na wana UDP ambao walikataa kabisa Kusimamisha mgombea mwingine wa urais isipokuwa yeye. Na tulisema wazi kwamba endapo CCM labda wangeweka mgombea mwingine, sisi tusinge, yani hapo tena tungekaa mezani kama taasisi kuangalia ni nani ambaye angekuwa anafaa, lakini baada ya kuwa ni yeye, basi tulimuunga mkono kwa asilimia zote 100.
Samahani Mheshimiwa Katibu, nina swali kidogo la mwisho la nyongeza, mwisho kabisa. Tumeona kule Tanzania visiwani maisha Zanzibari, Mheshimiwa Seif Sharif amekuwa ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Ningependa kupata maoni yako au msimamo wenu kama chama, mmelipokeaje ile swala la yeye kuwa kutoka chama cha upinzani alafu kwenda kuwa makamu wa kwanza wa rais Tanzania visiwani, ambapo ameungana na Chama cha Mapinduzi? Nyinyi mna msimamo gani?
Kwanza ukisema wameungana, mimi nadhani hawajaungana, lakini ile iko kwa mujibu wa kanuni na taratibu za katiba ya Zanzibar kwamba chama kinachopata 10% kinakuwa na chenyewe ni miongoni mwa serikali, kwa maana ya makamu wa kwanza wa rais, na zimeainisha kwamba pale makamu wa kwanza wa rais atafanya, yani kuna mipaka yake ya namna ambavyo watahudumu katika utendaji wa kazi zao. Sisi kama chama kwanza tunawapongeza kwa kuiangalia Zanzibar yao, kwa kuiangalia maslahi mapana ya wao. Kwa hiyo hilo kwa kweli kwa asilimia zote tunawapongeza kwa namna ambavyo wamefanya maamuzi ya kidemokrasia, kwa sababu tuliona changamoto kubwa iliyotokea mwaka 2015. Kwa kweli changamoto ile nadhani ingejirudia tena mwaka huu, wangeweza hata wengine wanasiasa wangefutika kabisa kwenye ramani ya wanasiasa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunawapongeza, na hayo ndiyo ambayo sisi kama taifa tunatakiwa pia hata kujifunza kwa yale ambayo ni maslahi mapana ya taifa. Embu iangalie taifa lako kwanza, achana na mimi kama UDP, achana na mimi kama Saumu. Hivi tukifanya jambo ambalo linatija kwa maslahi ya taifa, ina maana hata vizazi vyetu vijavyo vitakuja kutushukuru.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.